Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, uhali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tarehe 10 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kabisa kukufungulia kurasa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Ndugai asema anastaafu ubunge, siasa bado yumo. Taifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa inasema kwamba Samia asema tutajibana mafuta yashuke bei kuanzia Juni tarehe 1, hivyo Januari naye kuwasilisha bungeni mkakati kamili hii leo. Okay, Samia amesema tunajibana mafuta yashuke bei kuanzia Juni. Hapa nasema bundi azingira bohari ya dawa, Majaliwa aagiza TAKUKURU kushughulikia na walio tafuna mamilioni waliojilipa posho kule China. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Kisena kotini kwa makosa 33. Naam, huko nako Bobi Wine mgeni rasmi baraza kuu la Chadema. Naam. Mezani na kuletea gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Francis Chota Chama da afunguka ishu kukaa jukwaani mechi 5 za ubingwa, bila kusahau Simba versus Kagera katika ligi kuu bara. Hiyo game itapigwa siku ya Jumatano tarehe 11 Mei saa 1 kamili usiku pale kwa Mkapa. Okay, na hapa nasema kwamba Villa na Liverpool hii katika EPL leo saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Villa Park. Okay, hiyo ni A Villa versus Liverpool. Huko nako Dodoma Jiji versus Yanga ligi kuu bara, ambayo game itapigwa siku ya Jumapili tarehe 15 saa 1 kamili pale katika viwanja vya Jamhuri Stadium. Hapa nasema baada ya beki wa UG Yanga imeamua yabakiza hatua chache kubeba ndoo bara ya anza usajili wa kafu. Okay, bila kusahau katika pointi 4 za juu hapa wanaongoza Dar es Salaam Yanga African kwa pointi 56, wakifuatiwa na Simba kwa pointi 46, wakifuatiwa na Azam kwa pointi 32, wakifuatiwa na Geita wakiwa na pointi 31. Okay, naam. Mezani na kuletea gazeti la Raia Mwema. Raia Mwema muungwana ni kitendo, katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inatujuza kwamba Askofu Gwajima aiva serikali. Huko nako kwenye habari binti 9 anaacha shule kumuuguza mama. Okay, huyo ni Amina Rashidi, binti wa miaka 9 amelazimika kukatiza masomo ili kumuuguza mama yake aliyevunjika ambaye ni mlemavu. Okay, hapa nasema kwamba Ole Sabaya matatani tena, yasema ana kesi zingine zinakaribia kuiva, imo ya matumizi mabaya ya madaraka. Okay, kunako Samia afyeka bei ya mafuta. Naam. Hapa anasema kwamba mauaji ya muuza madini, waziri mkuu awekwa kati, familia yamlalamikia kukalia ripoti ya tume iliyoundwa kuchunguza. Okay, mauaji ya muuza madini, waziri mkuu awekwa kati. Okay, na Majira, gazeti huru la kila siku ndio ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba kesi dhidi ya shehe dhidi ya nabii ya airishwa. Kesi ya Sheikh dhidi ya Nabi ya airishwa, huku nako CCM yajitosa hali ya uchumi nchini. Okay, hapa sema madudu ripoti ya CAG yachafua hewa MSD. Majaliwa afanya ziara na kuagiza waliohusishwa na ubadhirifu wachukuliwe hatua, aanika kwa kina tuhuma mbalimbali zinazoikabili. Okay, na hapa nasema mbunge ataka pombe za kienyeji kurasimishwa. Huyo ni mbunge wa Momba CCM, huyo ni Condester Sichwale ameitaka serikali kuzipima na kuzilazimisha pombe za kienyeji ikiwemo na gongo ili kuwasaidia kiuchumi wanawake wanaofanya shughuli hizo. Okay, na hapa nasema Mpina aibua upya sakata la Symbion. Okay, naam. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Pablo awafunda wachezaji Simba Sports Club. Okay, hiyo ni Pablo awafunda wachezaji Simba Sports Club. George Mpole naye azidi kung'ara kule ligi kuu. Huyo ni mshambuliaji wa Geita Gold. George Amana Mpole ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu. Okay, naam. Nipashe ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutupasha kwamba Rais Samia atuliza kilio cha mafuta. Okay, naam. Hatima ya kina Mdee nayo yajulikana kesho. Ni vipi taarifa ni kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili, huku nako mbunge aja na hoja ya kuhalalisha rasmi gongo. Okay, naam. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatupasha kwamba City kuwakosa mabeki watatu. Okay, kunako Beckham ataka Ronaldo abaki Manchester United. Huyo ni gwiji wa Manchester United David Beckham amekiri mabadiliko yanahitajika pale Old Trafford. Naam, hapa sema kwamba Pablo afunguka tetesi kutua Orlando Pirates, pia asema bado mbio za ubingwa zipo wazi. Mkwasa naye vipi? Ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Habari Leo Afrika Mashariki ndio gazeti ambalo nalo mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Bashe aanika mikakati kujitosheleza sukari mafuta ya kupikia, huku nako bandari da yavunja rekodi tena meli ya magari. Okay, Samia asikia kilio cha bei ya mafuta, hivyo aeleza serikali ijibane matumizi ya kawaida kupeleka nafuu kwa wananchi, asema nafuu kuanza kuonekana mwezi ujao Januari, kufafanua zaidi leo bungeni. Okay, na apasema waliohusika ufisadi MSD kuchukuliwa hatua. Hiyo ni Kassim Majaliwa atia timu TAKUKURU tayari ipo kazini. Na huku nako DPP asubiri jarada la kesi ya Sabaya, pia utaipata katika ukurasa wa pili. Na Habari Leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba BMT ya ondoa utata uchaguzi Shimiwi. Okay, huku nako Dar es Salaam Yanga Africa sasa pressure. Na Mpole naye azipotezea Simba na Yanga Azam, huku nako Pablo auwaza ubingwa. Okay, na Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo ninalo hapa katika kurasa zake za mbele, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba rekodi ya juu, rekodi TPA ni meli kubwa yenye magari 4397 yatia nanga bandari Dar es Salaam. Rekodi hiyo ilikuwa anashikiliwa na meli ya magari 4040. Okay, hiyo ni kwa sasa. TPA inaendelea vizuri katika kuhudumia nchi za kanda ya Afrika Mashariki. Hivi karibu wanatarajia kufungua ofisi ya TPA katika nchi ya Uganda na kuendelea kupanua wigo wa kibiashara katika nchi hiyo. Okay, na inapendeza. Majaliwa naye atinga MSD atoa maagizo, huku nako IMF yatuma wajumbe tathmini uchumi wa Tanzania. Naam, Jamvi la Habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz. Okay, hapa sema Rais Samia ataja waliochangia filamu ya Royal Tour, huku nako tamasha la manguli wa Bongo Flava kufanyika Mei 14. Naam.
Uhuru kweli daima ndo gazeti nalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Waziri Bashe atangaza mwarobaini uhaba wa sukari. Okay, naam, huku nako Profesa Hosea kuipaisha zaidi TLS. Huyu ni Profesa Hosea. Naam. Bilioni 5.2 za mpandisha kotini Kisena na wenzake. Okay, ni vipi taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa nasema kwamba kupanda bei ya mafuta, Rais Samia ashusha aueni kwa wananchi, atangaza hatua za kupunguza gharama za mafuta ya petroli, lengo ni kupunguza mfumuko wa bei. CCM yatoa neno katika taarifa zaidi ya serikali kutolewa bungeni hii leo. Okay, na Majaliwa naye atoa maagizo 6 kuondoa madudu MSD, bila kusahau rekodi nyingine ya bandari kule jijini Dar es Salaam. Okay, na Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Ronaldo apigwa chapuo Manchester United 57 idadi ya pointi ilizovuna Yanga katika ligi kuu bara. Hivyo Yanga yabanwa tena katika ligi kuu baada ya kutoka jana sare ya 0-0 na Tanzania Prison. Tukiona hapo katika habari picha, huyo ni kiungo wa Dar es Salaam Yanga African Faisal Salum akiwania mpira dhidi ya mabeki wa Tanzania Prison katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku hiyo ya jana. Okay, huku nako Tanzania yashinda taji la Miss United Nation. Okay, naam. Hapa Wamachinga ndio gazeti ambalo ninalo katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Majaliwa atoa maagizo mazito MSD, amtaka mwanasheria na mkaguzi mkuu kuwa makini na watumishi wasio waaminifu, amwagiza mkurugenzi wote waliohusishwa na ubadhirifu wa fedha wachukuliwe hatua haraka. Okay, huku nako Waziri Nape asema tunaandaa mfumo wa maafisa kutembelea miradi mikubwa ili waweze kuisemea vizuri kwa wananchi. Okay, naam. Mwana spoti wa Machinga, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, anajuza kwamba Yanga yatoshana mbavu na Tanzania Prison pale jijini Dar es Salaam. Huko nako baba kumpeleka Shiza Kichuya Dar es Salaam Yanga African, bila kusahau DTB yafanikiwa kupanda daraja kucheza ligi kuu msimu ujao. Okay, naam. Jamhuri ndio gazeti linalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba fedha za Talgu zapingwa. Okay, hiyo ni shilingi bilioni 1.1 zabuni ya kutengeneza sare za Mei Mosi. Pia mazabuni adai wamehujumiwa kwani mchakato wa zabuni uligubikwa na rushwa. Hivyo Tagwilu yasema itafuata taratibu za kisheria kufidiwa gharama. Hivyo wanachama wang'aka sare zao kutengenezwa nchini chini ya viwango. Hizo ni fedha za TALGW zapingwa. Okay, zapigwa. Okay, huku nako bibi kizee kwa buruza vigogo mahakamani ni vipi? Taifa leo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Huku nako sifuri mbovu hatarini kusambazwa nchini, sulfur mbovu hatari kusambazwa nchini ni tani 7,000 zinazokamatwa na kuthibitishwa ni feki. Bodi ya korosho za rejesha kwa mazabuni zipelekwe kwa wakulima. Hivyo mkurugenzi mkuu wa CBT azungumza asema zimejadiliwa Dodoma. Okay. Nigeuza nyuma gazeti lako la Jamhuri upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba ndoto ya Simba Mo Arena imeyeyuka. Okay. Hapa inasema kwamba Ramos hayupo, Mo Salah anataka kisasi. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakuletea siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Niwatakieni siku njema na ufuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu hapa Ngosha TV. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.